Wanyimeni madiwani wa CCM kura kwa kuwa wamehadaa, wamefanya fitina kuondoa madiwani wetu wabaki wenyewe. Sasa kawashughulikieni kwenye sanduku la kura. Hapana, ikiwa nyingi tunarudi uwanjani, tunaanza mechi upya, si ndio? Mkifika pale kwa ubunge, piga kwa lea nyingi, hasira kwa Fred, si ndio? Ukimaliza nenda pale juu, nakuta Mwalimu Salum Juma yuko pale upande wa kulia na mimi niko pale upande wa kushoto. Malizia habari hiyo, waende wakapumzike. Tukaipumzishe CCM. Ndugu zangu, taifa hili yako mataifa ambayo yalikuwa majangwa ya kutosha, lakini nchi kama ya Misri ilikuwa jangwa, haina mti hata mmoja. Wamechimbua maji kutoka chini. Maji leo ukienda pale utafikiri ni kitu gani? Ni green, ni kijani kila mahali kwa sababu ya maji. Serikali ambayo inakusanya kodi mpaka kwenye mifugo, mpaka kila mahali, inashindwa kutuletea maji. Hebu tuipumzishe hiyo, imechoka. Serikali kama hiyo tuipumzishe, mtupe imani Chauma, twende tukafukue maji haya hapa chini. Baada ya miaka 5 Monduli msahau shida ya jangwa, msahau shida ya maji. Tutaenda kutafuta wawekezaji wayachimbe haya maji chini. Mbona wanatafuta mawekezaji wakubwa kwenye madini? Kwa nini wasitafute wawekezaji wakuja kuchimbua maji wa Tanzania wapate maji? Jiulizeni ndugu zangu, hivi madini na maji ni kipi muhimu ambacho ukikikosa unakufa? Maji, madini, ndugu zangu. Serikali hii haina kipaumbele na Watanzania, ina kipaumbele na kukusanya mapato, na ndio maana wanathamini mpaka tembo zaidi kuliko watu, wanathamini madini, wanawekeza kwenye madini kuliko watu. Sisi tupeni Chauma, sisi tunasema binadamu kwanza, Watanzania kwanza.